Nikamwambia nimefunza physics, nikamwambia mambo ya physics sijui labda wale madhabahu. Ndio nikamwambia hebu nenda uangalie.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Mbele yenu ni watoto wa Sunday School K kwa Punda. Kwa majina ni Teacher Esther Osodo. Nashukuru Mungu kwa kunipatia hii neema siku ya leo kufunza Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako na memory verse, kuna wale wako na nyimbo za kuabudu na pia kuna wale wako na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho watoto wanafanya tuweze kuwapigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutakuwa tunawa encourage, hata idadi yao wamekuwa wengi, tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo kile ambacho watoto wetu wanafanya kiwe ushuhuda kwa maisha yao, hata na ushuhuda wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi, tuwashangilie kwa yote ambayo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakaribisha memory verse ya leo, yule ambaye Jonathan, where are you?
Praise God. Praise God once more. My name is Jonathan Salim. I have a memory verse from the book of Mark chapter 4 verse 9. It says, Jesus said to them, those who have ears to hear.
Wapigeni makofi.
Praise the Lord. Praise the Lord. My name is Latifa Musa and I have a memory verse. Psalms 9 verse 9, it says, the Lord is a refuge for the brave and the safe in a time of trouble. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse for the book of Exodus chapter 20 verse 8. It says, observe the Sabbath day and keep it holy. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God once more. My name is Tamara William and I have a song. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Praise God. Praise God once more. My name is Salima Ngeni. I have a song. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yasonga mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mshai yako wapi? Haya.
Asifiwe. Tutaimba wimbo moja kwa jumla na watoto, na kile nawahimiza wazazi au watoto tuweze kuwa support pande ya Sunday school. At least tukuwe tunawabebea hata kama ni kitu ya shukrani kwa Sunday school. Kila mzazi unaona ni vizuri tu support hii ministry ya Sunday school, hata ukituletea hata kama ni 100 tunaweka, tuna support ministry yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. This little light of
mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Funga macho. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya baraka za watoto hawa. Watoto hawa Bwana uliotupa kuwa baraka katika maisha yetu. Umeona ni vyema Bwana kuwaleta katika madhabahu yako siku ya leo, ili kwamba Bwana tuendelee kuomba neema juu ya watoto hawa. Tunaomba kwa uweza ulio nao, mfalme wa amani, endelea kuachilia ulinzi juu ya hawa watoto, ukiwafunika Bwana na damu yako takatifu, wafunike na utukufu wako, na wingu lako Bwana lisitoke juu ya vichwa vyao. Popote waingiako na kutoka watoto hawa, wacha waone mkono wako ukiwashikilia. Wapatie ushindi kwa yale yote yanayokuja katika maisha yao. Katika masomo yao Bwana simama nao. Katika nyumba za baba zao na mama yao Mungu simama ukaachilie neema za baraka, ili kwamba watoto hao wasikose Bwana mahitaji yao ya kila siku, ikiwepo chakula na hata na mavazi, na zaidi ya yote Bwana, katika hali yao ya kusoma wasikose hata school fees. Baba, achilia rehema zako, waendelee kuwabariki na kuwalinda. Wacha watoto hao Bwana wasiwe mkia, bali wawe kichwa kwa yote wanayoyafanya katika ulimwengu huu. Wachilia rehema zako sasa, mfalme wa amani, waishi wakiona utukufu wako siku zote za maisha yao. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Akina mama tujitayarishe. Wamama karibuni.
Wababa, karibuni.
Nipeleke. Hii ndio kazi mama, hii ndio kazi nilikuwa nikifanya kila siku asubuhi na nikifanya hivi. Nikaambiwa napanga watu washapanga na kupanga nyimbo, ndio maana unaona hivi. Ni sana mwenyewe, hii ndio kazi. Hii ndio.
Praise and worship. Youth, youth. Wana youth, karibuni.
Hakika. Eh, eh. Wako na nyimbo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wana youth watawaimbia nyimbo moja na Mungu atawabariki. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Japo nena juu ya maisha yangu, ninene ya baraka, sikulaani yeye, nitabiri mema tena mazuri, maana kunayo nguvu katika maneno. Ima maneno, maneno, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ima maneno, maneno ya kinywa changu, Baba, acha yatawaliwe na wewe Bwana. Ima maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ingawaje hali niliyomo ni ya kuhuzunisha na kuhangaisha, nitabiri mema tena mazuri, maana kunayo nguvu katika maneno. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe. Kazi ya mikono yetu, wacha ibarikiwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nilindwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe. Mawazo ya moyo wangu, wacha yabarikiwe na wewe Bwana. Imba mawazo, mawazo ya moyo wangu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno, maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaweze kusimama tunapoenda kumsifu Mungu. Simama kwa miguu yako miwili. Pige makofi mazuri kwa Yesu, ukishangilia Yesu. Cheza tu muziki wa Yesu. Piga.
Na Bwana tumealikwa na Bwana. Oh, mbinguni tumealikwa na Bwana, tumealikwa. Oh, mbinguni tumealikwa na Bwana, tumealikwa. Mbinguni tumealikwa na Bwana, tumealikwa. Oh, mbinguni tumealikwa na Bwana, tumealikwa. Haya, shangwe na vigelegele. Cheza muziki wa Yesu katika Biblia unapata ya kwamba Daudi alimchezea Yesu mpaka nguo zikamtoka. Chezea Yesu yale magonjwa unayoyahisi yakaweze kutoka. Cheza muziki wa Yesu. Eh, Baba, eh, Baba, eh, Baba, pokea sifa. Eh, Baba, sifa ni zako, Baba, pokea sifa. Eh, Baba, tunakupenda, Baba, pokea sifa. Eh, Baba, tunakupenda, Baba, pokea sifa. Eh, Baba, tunakupenda, Baba, pokea sifa. Eh, Baba, eh, Baba, eh, Baba, pokea sifa. Baba, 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 Baba. Haya, mikono tulu, mikono tulu, mikono tulu. Haya, mikono tulu, mikono tulu, mikono tulu. Haya, mikono tulu. Haya, mikono tulu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Kuna wengi ambao wanateseka pale hospitalini. Chezea Bwana Yesu. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunakuinua Yesu. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu. Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu. Nataka watu wakimbilie Yesu sasa. Unamkimbilia Yesu. Shika tu jirani yako mkono. Mshike tu mkono namna hii. Shika jirani yako mkono. Mshike mkono wako tukienda Sayuni kwa Baba. Oh, malo, malo, malo. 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 Kimbia kwa Yesu wewe, maana kwa Yesu kuna uzima ule wa milele. Malo, malo, malo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Cheza, cheza. Cheza tu Bwana Yesu. Hakuna kuona haya hapo, unacheza tu kwa Yesu. Yesu Jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa mchana wa leo ambao umetujalia Bwana. Tumeamka vizuri, tumekuja kanisani ili kukuabudu, kukusifu na hata kusikia neno lako. Tunakualika mahali hapa, uwepo wako ukapate kuzingira maeneo haya, kanisa lako mikononi mwako asubuhi ya leo, ibada yetu mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kutana na mioyo ya watumishi wako walioingia mahali hapa. Nenda Bwana ukapate kutukuzwa katika maisha yao. Nenda Bwana ukakutane na mahitaji yao mchana leo, ya wazi, ya sirini na hata kiroho, ukazidi kuwajibu kwa wazi, maana kwako hakuna lolote lisilowezekana. Uko na uwezo na uko na mamlaka ya kubariki kila mmoja wetu. Walioingia mahali hapa wakiwa wagonjwa, naomba Mungu wa mbinguni ukawaponye. Walioingia mahali hapa wakiwa na msongamano wa mawazo mazito, nenda Mungu wa mbinguni ukawape suluhisho katika maisha yao. Kila mmoja ameingia mahali hapa ili kunyenyekea na Mungu wa mbinguni ili ukaweze kuonekana katika maisha yao. Ni changamoto tunazopitia katika maisha yetu, ila Mungu wa mbinguni unatutia moyo katika neno lako ya kwamba Mungu wa mbinguni tukapate kukushukuru katika kila jambo, maana yote yanatendeka kwa wema wako. Mchana leo Bwana tunamweka mnenaji wetu mikononi mwako. Anaponena Bwana tukamwone Yesu Kristo ili tusimwone yeye. Roho wako akashuke mahali hapa ili akapate kumwongoza. Nenda Bwana ukapate kutukuzwa. Chochote kitakachoinuka wakati wa neno, Mungu wa mbinguni tumekataa na kusambaratisha kazi zote za mwovu shetani. Spirit za confusion, spirit za kulala kanisani wakati neno lako linahubiriwa. Mchana leo tumezikataa na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafungue watumishi wako masikio wakapate kusikia neno lako, ili wale ambao hawajakujua Bwana wakapate kukujua, na wale ambao Bwana hawajaonja kusikia neno lako wakapate kuonja neno lako, ili jina lako likapate kutukuzwa na jina lako likapate kuhimidiwa. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asanteni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe kanisa.